Bwana, mitandaoni kuna kisanga au kuna sakata, na sakata hili mtu ambaye kalianzisha ni Tanasha Donna Oketch. Sasa moja kati ya blog kubwa ya huko Kenya imeweza kutoa taarifa kwamba Tanasha Donna Oketch bwana, eti inavyosemekana ni kwamba ameenda mahakamani kudai haki kutoka kwa Diamond. Yaani kaenda mahakamani kumshtaki Diamond ili kudai mgao wake kwenye mali ambazo Diamond Platnumz anazo, au sio? Sasa hii ni moja kati ya taarifa ambayo Juma Lokole kaweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram, alafu then akaambatanisha na maneno ambayo yanasema kwamba he, mimi najionea maajabu. Hivi Zari tu pekee ndo hakwenda mahakamani eh? Kweli akili kubwa. Sasa huyu bibie ana claim kama nani? Mke halali au baby mama? Anyway, hainuhusu. Unaona eh? Juma Lokole ndo maneno ambayo aliweza kuiandika baada ya kupata hii taarifa kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch huko nchini Kenya ameenda mahakamani kwa ajili ya kudai mali bwana, kwamba naye apate mgao kwenye mali ambazo Diamond Platnumz anazo. Sasa Juma Lokole anasema kwamba he, mimi najionea maajabu, huyu mama ameenda mahakamani kama nani, mke halali au baby mama? Anasema kwamba he, hivi kumbe Zari tu ndo hakwenda mahakamani eh? Si unajua hata Hamisa Mobetto pia aliendaga mahakamani, au sio? Ya kudai nini ile support ya mtoto na nini na vitu kama vile. Sasa mimi nikataka kujua kwamba watu wanasemaje, kwa sababu Juma Lokole anaonekana tu kushangaa na kusema kwamba yeye ngoja tu anyamaze kwa sababu haimuhusu, ila anamshangaa sana Tanasha Donna Oketch kwa sababu ameonekana kukurupuka, au sio? Ya hapa ni kama vile kakurupuka kwamba huyu sasa kaenda kuclaim kama nani, baby mama au mke halali wa Diamond. Komenti ya kwanza inasema kwamba kisheria hapa Tanzania huyo ni mke halali wa Diamond. Usiangalie kwenye dini tu, ila sheria ya nchi inasema hivyo kwamba kwa sheria ya Tanzania mwanadada Tanasha Donna Oketch ni mke halali wa Diamond. Yani ukiachilia mbali na masuala ya kidini na nini, lakini kwa sheria ya Tanzania Tanasha Donna Oketch ni mke halali wa Diamond. Kuna mwingine hapa anasema kwamba alianzisha mahusiano ili aje kumtapeli Diamond mali zake ambazo amezitafuta kwa jasho lake. Huyu mwanamke mpumbavu sana. Kwamba alianzisha mahusiano na Diamond ili aje kumtapeli Diamond mali zake, mali ambazo alizitafuta kwa jasho lake muda mrefu toka 2009 hadi leo 2020. Kweli anasema kwamba da, huyu mwanamke ni mpumbavu kweli kweli. Kuna mwingine akasema kwamba huyu baby mama nahisi kuna watu wanamshika masikio tena wanamdanganya. Anahisi, anasema kwamba au anahisi kwamba aliingia mahali ambapo anaweza akapata chochote muda wote. Unaona kwamba anasema kwamba huyu baby mama, maana yake Tanasha Donna Oketch sasa, kwamba anahisi kuna watu wanamshika masikio, anadai kwamba au sometime wanamdanganya au vile vile maanake inaonekana kwamba Tanasha Donna Oketch aliingia sehemu au alihisi kwamba ameingia sehemu ambayo anaweza akapata mali muda wowote saa yoyote akiondoka, au sio? Ya ndo kitu ambacho anakimaanisha huyu jamaa kwamba Tanasha Donna Oketch inawezekana kuna watu wanamdanganya. Kuna mwingine akasema kwamba kwa sheria ya Tanzania ukiishi na dem ghetto takriban miezi mitatu, huyo ni mkeo, wala usimkatae, bali jitahidi kukaa na mademu wakali tu. Akaweka vimoja fulani vya kucheka, au sio? Kwamba kisheria, kwa sheria ya Tanzania anasema kwamba ukikaa na dem ghetto miaka mitatu, anasema miezi mitatu, huyo ni mkeo. Anasema kwamba ana wala usimkane, bali jitahidi tu kutafuta mademu wakali ndo utakaa, ndo kae nao ghetto, kwa sababu hauwezi ukajua kwamba ni nani ambaye atakuchukulia sheria, au sio? Kwa hiyo hapa anadai kwamba kwa sheria ya Tanzania manake miezi mitatu, na Tanasha Donna Oketch tukimwangalia kwa Diamond ameishi naye takriban miaka miwili sasa, no, mwaka mmoja kama na nusu hivi, au sio? Kwa hiyo kutokana na huyu jamaa ambaye anasema kwamba sheria hapa Tanzania ukiishi na mwanamke miezi mitatu huyo basi ni mkeo, basi Tanasha Donna Oketch maybe ana haki, hatuwezi tukajua. Kuna mwingine akasema kwamba mwanamke alikuwa ni Zari tu, huyu ndo mwanamke ambaye ana nyota ya Diamond, mwingine huyu, wengine hawa hawana chochote, au sio? Kwamba mwanamke mkali, mwanamke mwenye nyota, mwanamke ambaye ana nyota ya Diamond ni Zarina Hassan, Zari the Boss Lady peke yake, lakini wengine hawa, huyu jamaa anasema kwamba si kitu. Kuna mwingine akasema kwamba nyie jamani, msimfananishe Zari na ndege kunguni.
Kwamba anasema kwamba jamani, msimfananishe Zari na ndege kunguni. We fala, kama huna cha kuandika kakojoe ulale. Jamani, timu Zari wana mambo. Yaani wanamuita Tanasha Donna Oketch eti ndege kunguni. Ndege tunduni, ndege kunguni. Lakini sitaki kujua. Ila huyu hapa anasema kwamba wasimfananishe Zari na Hassan Zari Boss Lady na Tanasha Donna Oketch. Anasema kwamba Juma Lokole, kama hauna cha kuandika please bro, kakojoe hulale. Kuna mwingine huyu hapa anasema kwamba kazaa mtoto mmoja tu, angekuwa kama Zari basi sangeenda mpaka anasema kwamba angeenda mpaka Marekani kwenda kushtaki. Anasema kwamba hapo amezaa tu mtoto mmoja. Je, angekuwa kama Zari ambaye kazaa watoto wawili, basi hapo si ndo angevunga safari mpaka Marekani kwenda kudai haki ya binadamu itendeke, au sio? Mwingine hapa anasema kwamba anachotakiwa Tanasha ni kudai malezi tu, lakini masuala ya kwenda kugawana mali, sijui kutafuta share mahakamani, hilo hasahau, au sio? Anasema kwamba hakuna sheria jamani ya hivyo, haipo. Kama baba stili ni mzima, basi anapaswa kutoa huduma kwa mtoto tu, lakini Tanasha Donna Oketch anasema asijidanganye kwamba ana haki ya kufanyiwa mgao, never. Aulize sheria vizuri kwanza. Hakuna hiyo sheria ya kusema kwamba eti anatakiwa apewe na yeye mgao. Huyu anasema kwamba Diamond katafuta hizo mali akiwa yeye pamoja na Zari, katafuta hizo mali akiwa yeye pamoja na Hamisa. Mbona wote hawa wajaenda mahakamani kudai haki? Ijapokuwa Hamisa alienda mahakamani kudai, anasema kwamba kudai malezi ya mtoto, lakini hakwenda kudai mali. Vipi kuhusiana na Zari? Yeye asemeje sasa? Unaona kwamba anasema kwamba Tanasha Donna Oketch kitu ambacho anatakiwa ni kudai malezi tu, lakini si masuala ya kwenda kumshtaki Diamond. Oh, sijui ni nini mgao, sijui ni nini. Huyu hapa anasema kwamba hicho kitu amedanganywa na mtu ambaye anatakiwa maybe kuomba hivyo vitu, labda Zari na Hamisa wenyewe wasemeje, mbona wajaenda mahakamani na nini? Si unajua vile. Kuna mwingine akasema kwamba mtajua wa Kenya, anasema kwamba mtajua sisi wa Kenya tunachotaka ni mwanetu apewe haki yake. Unaona kwamba anasema kwamba Wakenya wanachokitaka ni mwanao apewe haki yake. Kuna mwingine akasema kwamba ndio mmiliki wa WCB huyo. Anasema kwamba Tanasha Donna Oketch ndio mmiliki wa WCB huyo. Sasa hivi kitu ambacho anakifanya ni kutetea haki yake tu. Pumbavu zenu wa Tanzania. Unaona kwamba Tanasha Donna Oketch bwana eti ndo mmiliki halali wa WCB. Jamani, ameshapewa na mgao tayari, mashabiki hawachi. Kuna mwingine akasema kwamba acha unafiki choko wewe, au unataka Mondi awe na jamani. Kuna mwingine akasema kwamba hapa ndo mtagundua kwa nini Diamond haoe, au sio? Anasema kwamba hapa ndo mtagundua kwamba kwa nini Chibu Denga Simba kutoka mbuga ya Tandale haoi. Na maybe kweli anakwepa mgao bwana, si unajua? Ya, anaweza akawa na mwanamke alafu mwisho wa siku akazinguana na yule mwanamke akadai mgao tena, hasa kisha kuwa mke wake ndo mama. Nadhani sheria hapo ndo itafanya kazi yake vizuri. E bwana, mimi ni sio mwongeaji sana, nimekudondoshea moja kati ya stori hii ambayo sasa hivi inaonekana kutrend kwenye mitandao ya kijamii kwamba Tanasha Donna Oketch anahitaji mgao bwana. Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.